Toka enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hey. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayetazama Morning Glory ya siku ya leo, siku ya Jumatatu nzuri kabisa ambayo Bwana ametupa tarehe 9 Mei 2022. Tuna kila sababu ya kumfurahia Mungu wetu na kumtukuza kwa ajili ya juma jingine jipya la ushindi. Haleluya. Basi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa hii nafasi ya kuweza kusimama mbele zako asubuhi ya leo na kuyaleta maneno matakatifu ya Mungu. Tukiwa kwenye mwezi wetu wa tano ambao ni mwezi wa kumwachilia mtumishi ndani yako ama unleash a minister within you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo baba yetu mchungaji amekuwa akituambia ya kwamba kila memba wa kanisa ni mtumishi. Basi katika mwezi huu tunatembea umo umo katika neno hilo hilo na katika hiyo theme tunaamini ya kwamba mpaka mwezi huu unapoenda kuisha, watumishi ndani yetu watakuwa unleashed, tutaachiliwa ule utumishi ambao uko ndani yetu, zile karama, vile vipawa, zile zawadi ambazo Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu vitaachiliwa na kutumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya, amen. Basi naomba niende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba, kisha nitakuletea neno asubuhi ya leo. Mtakatifu Mungu Baba uketie enzini pako, Jehova, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Sante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Sante tena Mungu wa uzima kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Bwana umetupa ya kusogea mbele zako, kula na kunywa na kusikia kile ambacho uko nacho kusema nasi e Bwana katika maisha yetu. Baba, ninajiachilia mikononi mwako Mfalme, ukanitumie Bwana kama chombo chako kusema na watu wako. Kila atakayekuwa akisikiliza e Mungu na kutazama video hii Bwana, aliyoko kwenye gari akielekea kazini, aliyoko nyumbani, aliyoko kwenye eneo la biashara, aliyoko chuoni, aliyoko mahali popote Bwana, neno hili Mungu likaamshe kitu ndani yake. Neno hili Bwana likaseme naye kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Roho Mtakatifu sema nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakubariki Bwana katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru pia baba na mama wa nyumba hii kwa ajili ya kunipa nafasi na kuniamini kusimama mbele zako asubuhi ya leo. Basi katika hii wiki Ni wiki ambayo ina mwelekeo unaosema kukua katika huduma, growing in ministry. Na katika siku ya leo tutajifunza katika kichwa cha somo kinachosema fahamu wito na huduma ndani yako. Fahamu wito na huduma ndani yako. Kwa Kiingereza tunasema recognizing your calling. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Katika sehemu ya utangulizi, napenda kukuambia ya kwamba kila mmoja ambaye Mungu amemuweka, kila mwanadamu, kila mmoja wetu anao wito, anacho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, anacho kitu ambacho Mungu alikiweka mapema sana. Lipo kusudi ndani ya kila mtu kwa ajili ya kizazi ambacho Mungu ametupanda ndani yake. Katika kizazi hiki ambacho Mungu ameruhusu tuwepo, kipo kitu ambacho Mungu anatamani tufanye kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kuujenga ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja wetu, kwa nafasi yako, kwa jina lako, kwa jinsia yako, wakati Mungu anafikiria kukuumba, aliona ya kwamba liko kusudi, kiko kitu ambacho unaweza kuja kukifanya katika ulimwengu, lipo gepu ambalo unatakiwa kuja kulijaza, kuna jambo ambalo unatakiwa kuja kulifanya, kuna watu ambao unatakiwa kuja kuwatia moyo, kuna roho ambazo unatakiwa kuzileta kwa Yesu, kuna mahali ambapo pameharibika unatakiwa kusimama na kupajenga, kuna mahali ambapo hapaendi sawa unatakiwa kusimama kwenye nafasi yako kuhakikisha ya kwamba panaenda sawa na kulitimiza lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo nataka nikukumbushe asubuhi ya leo ya kwamba haijalishi jinsia yako, haijalishi umetokea katika familia ya aina gani, haijalishi umetokea kijiji cha aina gani, haijalishi umetokea kwenye ukoo wa aina gani, kipo kitu cha kimungu ndani yako. Wewe ni wazo la Mungu na ulikuwepo kwenye mawazo ya Mungu kabla hajakuumba, na unacho kitu cha kufanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Yeremia 1:4. Ni sura ambayo tunaijua, tumefundishwa na Roho Mtakatifu anaendelea kutukumbusha zaidi katika umwezi wa kuachilia yule mtumishi kutoka ndani yetu, kumwachilia, kumunleash yule minister, yule mtumishi, yule wazo ambalo, kile kitu ambacho Mungu alikuwepo nacho kama wazo wakati anakuumba wewe, ni wakati wa kukiachilia. Yeremia 1:4, neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kiendelea mstari wa 6 anasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kabisa hapa kwenye kitabu cha Yeremia, neno la Mungu linamjia Yeremia na kumwambia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako na alikujua. Ina maana kabla Nehemia hajaingizwa kwenye tumbo la mama, Mungu tayari alikuwa na Nehemia kichwani kwake kama wazo. Alikuwa anawaza kwamba nahitaji nabii wa mataifa kwenda kusimama na kuziba hilo gepu, kwenda kusimama kuwa mtu ambaye atanilinki mimi na watu wangu. Ndipo ambapo Mungu akamuumba nani? Akamuumba Yeremia. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Ndivyo ambavyo Mungu kabla hajakuumba wewe alikujua. Na sio tu kukujua, lakini kuna kusudi ambalo Bwana analo kwa ajili ya maisha yako. Kuna kitu ambacho Mungu anakitazamia. Kuna kitu ambacho Bwana alikuwa nacho kwenye mawazo yake kabla hajakuachilia wewe kuwa mtu na kuja hapa duniani. Anamwambia Yeremia, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Nehemia aliitwa kwa wito wa kuwa nabii, lakini inawezekana mimi na wewe hatujaitwa kwa wito wa kuwa nabii, lakini Mungu ameachilia huduma nyingine ndani yetu. Yamkini wewe labda ni mwalimu, yamkini labda wewe una huduma ya uinjilisti, yamkini labda Mungu ameachilia huduma fulani ndani yako, yamkini labda kuna huduma ya kichungaji, yamkini labda kuna huduma fulani ambayo Bwana ameiachilia ndani yako. Hiyo huduma na hicho kitu na huo wito, tunatamani kujua ni namna gani ambavyo tunaweza kutambua ule wito. Ili ni swali kwa watu wengi, nitajuaje kusudi langu? Nitajuaje kwamba Mungu anataka nifanye nini katika haya maisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, nitajuaje kwamba ni kitu gani ambacho amekiweka ndani yangu na anataka nifanye nini?
Asubuhi ya leo tutaenda kuangalia vitu vichache ambavyo vitatusaidia kuugundua ama kuufahamu ule wito ama ile huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kitu cha kwanza kabisa katika kutambua wito na huduma ambao Mungu ameweka ndani ya mtu, hatua ya kwanza kabisa ukitaka kujua kwamba huu ni wito ama ni huduma ambayo Mungu amekupa, kitu cha kwanza ni kurudi kwa yule mwenye huduma, ni kurudi kwa yule mwenye wito. Tunaona Mungu ndo anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo kama ninataka kujua wito wangu ama huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, natakiwa kurudi kwa yule ambaye ameniumba, kwa yule ambaye ni manufacturer. Kitu chochote ambacho kikitengenezwa, mtengenezaji ndo anayekuwa anajua kusudi la kile kitu alichokitengeneza. The same way kwa Mungu. Kama unatamani kujua wito ama huduma ambao Mungu amekupa, rudi kwa Mungu, muulize Mungu, je, Mungu unataka nifanye kitu gani? Ama Mungu unataka nifanye nini katika majira haya na katika kizazi hiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inaenda mbali, sio tu kwamba kuna kitu ambacho unafanya kama wito wako katika maisha yako yote, lakini kila mahali pia ambapo Mungu anakuweka lipo kusudi ambalo Mungu anataka ufanye katika hiyo sehemu ambayo anakuweka. Mungu amekuweka chuo, Mungu amekuweka kazini, Mungu amekuweka VCCT. Kunacho kitu ambacho Mungu anatamani ufanye kama kusudi, anatamani ukitimize unapokuwepo hapo mahali ambapo hupo kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kujua ni wito gani ama ni kitu gani ambacho Mungu anataka nifanye kwa wakati huo, ni vizuri kurudi kwa Mungu na kumuuliza, je, Mungu katika majira haya unataka nifanye nini? Ama Mungu umeniweka duniani ili kufanya nini? Unaanza safari ya self discovery, unaanza safari ya kutaka kujua, unaanza safari, ni mwanzo kabisa wa safari ya kuunleash yule mtumishi ndani yako. Unasikia neno linasema kwamba kila mtu ni mtumishi. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, mimi umeniita katika sehemu gani? Kwa sababu kila mtumishi ana mraba wake wa kulima. Mungu unataka mimi nilime katika mraba gani? Mraba wangu ni upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunatakiwa kurudi kwa Mungu ambaye yeye anajua ni kitu gani ambacho anataka tufanye kwa majira hayo. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa ninasikia sana shauku ya kutaka kujua. Baada ya kuwa nimefundishwa kwa habari ya kusudi, nikawa natamani kujua kusudi ni kitu gani? Kwa nini mimi niko duniani? Mungu umenileta kufanya nini? Wito wangu ni upi? Na nikawa na maswali mengi ambayo naamini ya kwamba yamkini na wewe unayetazama unayo maswali kwamba nitajuaje Mungu umenileta kufanya nini? Na yamkini labda unaweza kufanya vitu vingi, lakini kile ambacho ni cha kwangu kabisa ni kipi ili niweze kusimama nacho na kuweza kukifanya. Kwa hiyo nikawa naingia katika maombi ya kumuuliza Mungu, Mungu unataka nifanye nini? Mungu unataka nifanye nini? Katika majira haya nifanye nini? Nakumbuka hicho kipindi nilikuwa chuo. Kwa hiyo nikawa naambia Mungu, umenipanda hapa chuoni, unataka nifanye nini katika majira haya? Umenipanda kwenye hichi kizazi, unataka nifanye nini katika kizazi hiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaanza kunifunulia kwa namna tofauti tofauti. Mungu akawa anasema na mimi kupitia neno, Mungu akawa anasema na mimi kupitia watu, Mungu akawa anasema na mimi kupitia hata ndoto. Wakati mwingine nikawa naota, najiona kuna vitu navifanya, naona kuna watu nimesimama mbele yao na waelekeza na wafundisha na watia moyo. Kuna wakati najiona kuna watu ninawaombea, kuna wakati ninajiona ni ndoto ambazo zilikuwa zikiendelea kujirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kuna wakati mwingine yamkini unamuuliza Mungu, Mungu unataka nifanye nini? Na ukalala tu usiku ukaota labda uko sehemu fulani, labda na watoto fulani unawapa labda mahitaji yao. Ama kuna wakati mwingine ukajiona umesimama mbele za watu unahubiri. Ama kuna wakati mwingine labda unapata hata ndoto inakuja, umesimama labda uko kwenye familia yako, labda unafanya upatanisho. Au kuna wakati labda unaota umesimama unaomba kwa ajili ya mtu fulani. Ama kuna wakati unapata hiyo kitu, Mungu anakuwa anakusemesha. Kwa hiyo unatakiwa kupay attention, unatakiwa kuwa makini kusikiliza. Je, hiki ni kitu gani ambacho Mungu ananisemesha? Na kama ni Mungu unataka nifanye, nipe hatua ya kuweza kuanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya kujua wito na huduma yako ni kitu gani, rudi kwa Mungu muumbaji.
Ukisharudi kwa Mungu muumbaji, lazima Mungu ni mwaminifu na anasema siku zote. Lazima tu atakuletea kitu fulani, atakuletea andiko fulani, atatumia mtu fulani kukuletea neno fulani ambalo ndio litakuwa neno la wakati ambalo unalihitaji. Atamtumia madhabahu ya Bwana, atatumia watumishi wake kusema na wewe kitu fulani ambacho kitakuwa ndicho kusudi ama ndio wito ambao Mungu anataka ufanye. Nakumbuka nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtu mmoja, yeye aliwahi okay, hiyo nitaisema kwenye pointi zijazo, lakini naomba pia niseme hapa kwenye kumsikia Mungu anapokueleza kwa habari ya kusudi. Yule mtu alikuwa ni mlevi, ni binti ambaye alikuwa ni mlevi sana. Alikuwa ni mlevi, baadaye Mungu akamuokoa, akaokoka, akaanza utumishi. Kiukawaida watu labda wale walevi, labda wezi, tunawaona kwamba labda hawa wamepotea au labda hamna kitu chochote cha kufanya, labda wameshindikana. You can imagine Mungu anawaita walevi walevi wangu. Kwa hiyo kuna watu ambao labda unaona nitaonekanaje kama kwenda kuwasaidia labda mateja au nitaonekanaje, lakini Mungu anawathamini wale watu na ni watu wake, na amekuwekea wewe huo mzigo kwa makusudi, kwa ili uweze kwenda kusimama na kuweza kufanya hicho kitu na kuweza kulima huo mraba na kuweza kufanya hiyo kazi kwa uaminifu, ili yule teja mmoja akapate kuokolewa, ili yule mlevi mmoja akapate kusimama, ili yule mtu fulani akapate kuinuka na kuweza kuyatimiza makusudi ya Mungu. Naomba niseme kwa haraka vitu vitatu. Baada ya kusema hiyo ya kwanza ni Mungu, lakini kitu cha pili ni ule uwezo wa asili ambao uko nao tangu kuzaliwa. Hizo zinaitwa potentials. Ni kile kitu ambacho unazaliwa nacho, kiko ndani yako. Kuna watu ambao ni mtoto mdogo tangu kuzaliwa kwake, akisikia nyimbo anapenda kuimba, akisikia mziki anapenda kucheza. Yani ni kitu ambacho kipo, hamna mtu aliyemfundisha, lakini anajikuta tu ni kitu ambacho anakipenda kukifanya au anakiweza kukifanya. Kuna mtumishi mmoja akawa anasema kwamba kuna mtu ili aimbe anahitaji practice, anahitaji kutokunywa maji ya baridi, anahitaji kutokula vitu vya sukari, lakini kuna mtu atakula mabarafu, atakunywa sukari na bado atanyoosha sauti. Huyo ni mtu ambaye Mungu amempa hiyo potential, ni kitu ambacho anacho kutokea ndani. Kwa hiyo ukitaka kujua ni kitu gani ambacho Mungu anataka ufanye, hebu angalia zile potentials zako. Angalia vile vitu vya ndani vya asili ambavyo haustruggle, hautumii nguvu nyingi kuvifanya. Angalia vile vitu, chunguza katika hivyo. Kuna mtu ambaye hajajifunza kuchora, anajua tu kuchora. Kuna mtu ambaye, yani kuna kitu ambacho kina flow tu kutoka ndani yako, ni uwezo wa asili ambao Mungu ameweka ndani yako. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweza kujua kwamba wito wako ni upi ambao Mungu anataka ufanye katika kizazi hiki. Lakini kitu kingine ni shauku, passion. Ni vitu gani ambavyo una shauku navyo? Kuna kile kitu ambacho hata kama usipolipwa unapenda tu kukifanya, yani ni kitu kiko ndani yako. Haulipwi lakini unatamani kukifanya. Hamna mtu ambaye hata kama mtu akupongezi lakini ni shauku yako. Yani kuna mtu akiona watoto, yani hata kama wewe mtoto labda atajisaidia hapo, yani haoni shida kumchukua, atambadilisha, atambeba, atamfanyaje. Yani ni shauku yake ipo kuwaona watoto wanafurahi, kuwaona watoto wana nyuso zimechangamka, kuwaona watoto wanainuka. Yani ni kitu chake, ni shauku yake, ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo angalia katika vile vitu ambavyo una shauku navyo, hata kama hautalipwa kufanya, uko tayari kukifanya, uko tayari kukesha, uko tayari kutoa muda wako, uko tayari kusimama kuhakikisha ya kwamba kile kitu kinafanikiwa. Hivyo pia ni vitu ambavyo Mungu anakuwa ni shauku ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Ni kitu ambacho yamkini ndio wito ambao Mungu amekuitia kufanya. Kwa hiyo chunguza potentials zako, afu pia chunguza shauku zako. Ni kitu gani ambacho kinakusisimua? Ni kitu gani ambacho ukikiona unatamani kufanya? Lakini kitu kingine tena kujua wito ama huduma ni vile vitu ambavyo vinakuumiza. Kwa mfano, kuna mtu akija hapa akiona kiti hakijapangwa vizuri anaumia. Akiona labda kwenye carpet labda kuna uchafu fulani anaumia. Yaani anajisikia vibaya. Akienda kule washroom akikuta washroom haziko katika namna nzuri anaumia, yani anajisikia kuumia. Hiyo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kwamba Mungu anakuita katika huo utumishi wa kusimama na kupanga viti na kuhakikisha kila kitu kimekaa kwenye oda na kusafisha kule washroom, watu wakija wajisikie vizuri kuingia. Ni kitu ambacho Mungu amekiachilia kwako.
kwa njia ya maumivu. Lakini kuna mtu mwingine yaani anajisikia vibaya kuona watu wanapotea, hawamjui Mungu, anatamani kufanya. Nakumbuka mimi nilipata hiyo kitu wakati niko chuo, nilikuwa nachukia kuona vile mabinti wanaharibikiwa, binti anavaa vinguo vya ajabu, mabinti wanaharibikiwa chuoni, wanatembea na wababa sijui waume za watu. Yaani nilikuwa najisikia vibaya, na yale maumivu yakazaa huduma ya kuwasaidia mabinti wenzangu ambao wako chuoni. Kwa hiyo nikajikuta naandaa semina, naita walimu ambao ni wamama watu wazima, wanakuja wanatufundisha kama mabinti namna ya kuenenda. Ni kitu ambacho tu kilianza na kuumia ndani yangu. Yaani najisikia vibaya, yaani natamani hao watu wangeujua uzuri wa Kristo, natamani hao mabinti wangejijua namna ambavyo wao ni wa thamani mbele za Mungu, natamani tu kuona ya kwamba wanainuka, natamani kuona wanavyojijua ya kwamba wao wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kile kitu kikaachilia, ule wito ukachemka zaidi kutokana na yale maumivu ya kuona kwamba kwa nini hawa watu wapotee na kati iko kweli. Na hapo ndipo ambapo nikaamua kuchukua hatua. Kama ambavyo wewe kuna kitu ukikiona hakiko sawa, unajisikia vibaya, yani unatamani unyanyuke, unatamani usimame ufanye. Chunguza hivyo vitu vya namna hiyo. Yamkini hicho kitu ni wito ambao Bwana ameweka ndani yako kwa ajili ya kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naamini ya kwamba haya mambo machache ambayo nimeyasema asubuhi ya leo yatakusaidia kujua ni kitu gani ambacho Mungu anatamani ufanye. Ziko namna nyingi za kuweza kutusaidia kujua, lakini kumbuka cha kwanza ni kurudi kwa muumbaji wako, kumuuliza Mungu, niko hapa, najua unanijua kabla sijaingia katika tumbo la mama yangu, na lipo kusudi la mimi kufanya katika ulimwengu huu, niambie ni nini unataka nifanye. Na ukiomba hakikisha unakuwa makini, una pay attention kile kitu ambacho Mungu anaweza akakiachilia ndani yako kama wazo, Mungu anaweza akakiachilia ndani yako kama neno, Mungu anaweza akakiachilia kama ndoto, Mungu anaweza akakuonyesha kwa namna ya kuwatumia watu wengine, Mungu anaweza akafanya, yani Mungu anaweza akafunua kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo pay attention na zile details ambazo Mungu anaziachilia. Na Mungu anaposema na wewe, chukua hatua ya kuanza kukifanyia kazi kile kitu, ya kuanza kufanyia kazi hiyo karama. Tumefundishwa na mtumishi wa Mungu siku ya Jumapili ya kwamba usipofanyia kazi vile vitu vinaharibika, vinasababisha uharibifu. Kwa hiyo usikubali vile vitu ambavyo Mungu ameachilia ndani yako vikaharibika, na kati Mungu amekuumba na kusudi na wito fulani kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kizazi ambacho Bwana amekupanda kwacho, huku tukikumbuka ya kwamba siku ya mwisho tutatoa hesabu. Haleluya. Tunaijua ile story ya wale watu ambao walipewa talanta. Kuna yule mtu ambaye alienda kuifukia chini. Usikubali kuwa kwenye hilo kundi la kufukia kitu ambacho Bwana ameachilia ndani yako. Amua sasa kuinuka na kuweza kukifanyia kazi. Amua sasa kuamua kujitafuta, kujua ya kwamba mimi ninapaswa nifanye nini katika mwili wa Kristo. Haleluya. Basi tutaenda kumwomba Mungu asubuhi ya leo. Tutaenda kumwomba Mungu ambaye ndiye muumbaji wetu atufunulie. Yamkini uko hapa unatazama, una shauku, unatamani, ukiona watu wanahudumu unatamani, haujui mimi natakiwa nifanye nini, mimi natakiwa niguse wapi. Yuko Mungu asubuhi ya leo ambaye tukimuomba ataachilia wazo ndani yako, tukimuomba ataachilia ndoto ndani yako, tukimuomba ataachilia neno fulani ndani yako, tukimuomba kuna kitu ataongea ndani yako, kama wazo ataongea ndani yako, atakunongonezesha sauti yake na wewe utasikia, na utakaposikia utachukua hatua ya kufanya. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba pale tutakapofika mahali ambapo hatujui wapi tuelekee, tutasikia sauti yetu, tutasikia sauti nyuma yetu ikituambia njia ni hii. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akupe kujua ya kwamba njia ni hii. Kuna mtu ambaye una uwezo wa kufanya vitu vingi, lakini unatamani kujua specifically cha kwako ni kipi. Umefika katika hatua ambayo uko kwenye dilema, umechanganyikiwa, haujui je, huduma yangu hasa ni ipi? Hiki naona kama napenda, hiki naona kama naweza. Katika situation kama hiyo, Isaya, neno la Mungu linatuambia kwamba tutasikia sauti ikituelekeza ya kwamba njia ni hii, ifuate. Basi tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu. Mtakatifu Mungu uketie enzini pako, asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, wema wako na fadhili zako. Asante Bwana, maana kabla hatujatoka kwenye matumbo ya mama zetu ulitujua, nawe Bwana umetuweka kwa ajili ya kusudi maalum katika kizazi hiki Bwana, kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kutumia vipawa na karama ambavyo Bwana umeviachilia ndani yetu. Bwana, nasogea mbele zako mtakatifu asubuhi ya leo Bwana, nikisema asante kwa ajili ya neno lako, nikisema asante maana wewe Mungu ambaye umemuumba kila mmoja wetu unajua hakika ni nini makusudi ya wewe kutuweka katika ulimwengu huu. Baba, asubuhi hii mfalme wa wafalme, namuombea mtu mmoja ambaye anatazama mahali hapa Bwana, ya kwamba mfalme ukamsikilizishe sauti ya neno lako, ya kwamba Bwana ukaseme naye kwa habari ya kusudi na wito, kwa habari ya Bwana ya kipawa, kwa habari ya Bwana ya ile huduma ambayo umeiachilia ndani yake. Achilia Mungu clarity, achilia Bwana, achilia Bwana clarity. Baba, katika hali ya kuchanganyikiwa umetuahidi ya kwamba utatuonyesha njia ni hii tuifate. Muonyeshe mtu fulani njia ya kufata wito ambao Bwana umeachilia ndani yake. Muonyeshe mtu fulani njia ya kujua hakika ya kwamba kusudi lake katika ulimwengu huu ni nini, wito wake Bwana na huduma yake ni nini. Mtakatifu Baba, ninaomba Jehova Shama, funua, funua, funua katika mwezi huu Jehova wa kuachiliwa kwa wale watumishi walioko ndani yetu. Ni shauku yetu Bwana ya kwamba kila mmoja akatambue wito wake, ya kwamba kila mmoja akatambue kusudi lake, ya kwamba kila mmoja akajue mraba wake. Bwana, wewe Mungu muumbaji Bwana, achilia, achilia, achilia hayo mafuta, achilia Bwana hayo maono, achilia Bwana, achilia Bwana, mfunulie dada yule, mfunulie mama yule, funulie kijana yule Bwana, mfunulie binti yule Bwana, tukajue hakika mapenzi yako makamilifu katika maisha yetu na tukasimame kuyatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninalibariki jina lako Yesu, ninakutukuza mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Sante Bwana kwa ajili ya siku njema. Sante Mungu wa uzima, maana Bwana utakwenda kuwa pamoja nasi katika siku ya leo, maana ni siku ambayo Bwana umeifanya nasi tutafurahi na kushangilia. Jehova Shama, tunajiachilia mikononi mwako Yesu. Tupe neema tena katika wiki mpya, tupe Bwana nguvu tena ya kutembea Jehova. Tutembee Bwana na nguvu ya neno lako, tutembee Bwana rimosheketeremosaya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika wiki hii Mungu ambayo tunaenda kuanza mfungo wetu, Baba ukawe pamoja nasi Jehova, ukatuwezeshe kuanza kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika safari hii ya kutambua vipawa na karama na huduma ambazo Bwana umeachilia ndani yetu, usimwache hata mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tangulia mbele yetu sawa sawa na neno lako kwenye Isaya 45:2 ya kwamba utakwenda mbele yetu daima, utasawazisha kila palipo paruza katika jina la Yesu. Tangulia mbele yetu katika wiki hii. Tunatabiri ushindi kwa jina la Yesu, tunatabiri kuongezeka kwa jina la Yesu, tunatabiri kufanikiwa kwa jina la Yesu, tunatabiri Bwana mema yatatufuata rimosheketenemosaya kama neno lako Bwana. Tunakiri hakika wema na fadhili zako zitatufuata siku zote Jehova, zitatufuata wiki nzima Bwana, zitatufuata kazini, zitatufuata kwenye biashara, zitatufata vyuoni, zitatufata majumbani, zitatufata Bwana kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Yesu. Ni katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu tumeomba Bwana na kuamini na kupokea. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na wiki ya ushindi. Amen.